Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa man walah, amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata qati'un, muttafaqun alayh. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anatuambia kwamba hatoingia peponi yoyote ambaye kwamba atakayeikata familia yake. Ndugu zangu Waislamu, ni katika maradhi makubwa ambayo kwamba ilionea katika jamii zetu watu kukata familia zao, na bila kuwa na wasiwasi wowote, bila na kuwa na dhiki zozote katika mioyo yao, baada ya kulifanya jambo kama hili ambapo kwamba ni jambo baya zaidi. Bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi, yoyote ambaye kwamba atakaiunga familia yake na yeye Allah Tabaraka wa Taala atamuungia mambo yake, na yoyote ambaye kwamba atakayeikata familia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala pia naye atamkatia mambo yake. Kwa hivyo wewe ambaye kwamba uliokata familia yako, ambaye kwamba hauna fikra ya kurudi kupatana na familia yako, bali umeziwilia pale pale, nasema mimi na wewe, watu wanazungumza maneno mabaya sana, ni baina mashariki na magharibi, hata nikifa usije kunizika. La ilaha illallah. Jua kwamba na wewe pia ni kana kwamba umemwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, niharibie mambo yangu, siko tayari uniungie mambo yangu, kwa sababu Allah anachukua ahadi, yeyote ambaye kwamba atakaiunga familia yake na yeye atamuungia mambo yake na atamtengenezea mambo yake, na yeyote atakayevunja familia yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala naye pia atamvunjia mambo yake. Ndugu zangu Waislamu, isitoshe kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia katika hadithi nyingine, yeyote ambaye kwamba angelipenda akunjuliwe, asahilishiwe, afanywe usahali katika riziki yake, basi aiunge familia yake. Yeyote ambaye kwamba atakayetaka kusahilishiwa katika riziki yake na kuwa na utajo mwema baada ya kuondoka, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aiunge familia yako. Kwa nini ukate familia yako? Na ni watu ambao kwamba ukiwaunga, ukiwapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa ajri mara mbili. Anakulipa ajri ya sadaka uliyotoa na anakupa ajri ya silatur rahim. Ukiwafanyia wema, chakula utakachowapatia ni ajri mara mbili. Kwa nini uikate familia yako? Kwa nini uwe mbali na familia yako? Kwa nini usisaidie familia yako? Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi nyingi ambazo kwamba atakazowapatia wale wenye kuziunga familia zao, na ahadi mbovu Allah amezichukua kwa wale ambao kwamba watakaozikata familia zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatanishe wale ambao kwamba walikosana katika familia zao. Allah tujalie ni wenye kuungana na familia zetu. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.